Bwana asifiwe. Tunamshangilia Bwana katika Jumatano ya leo kwa wema wake na upendo wake unaodumu katika maisha yetu. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu hii ambalo ni swali ambalo liliulizwa ya kwamba je, inawezekana kupata mwenzi wa maisha kupitia maombi tu? Jibu ni ndio, inawezekana kupata mwenzi wa maisha kupitia maombi tu. Sikiliza kidogo leo hapa ambacho tunaenda kuzungumza hapa ni kwamba habari njema ni kwamba siku ya leo nikwambie tu ya kwamba maombi, tunaangalia nafasi ya maombi katika kutafuta mwenzi wa maisha. Nafasi nyingine ya maombi ni kukutengeneza wewe kabla haujampata aliyetengenezwa kwa ajili yako. Ndio maana sikiza kidogo. Bwana Mungu akamchukua mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Tunakutana na jamaa huyu na tunakutana na baba kama baba yetu huyu katika habari nzima, katika nature. Adamu huyu ambapo anawekwa katika mazingira maalum kwa ajili ya anatengenezwa. Adamu kwanza alitengenezwa kwanza. Kabla hajatengenezwa Adamu, kabla hajatengenezwa Eva, alitengenezwa kwanza Adamu. Hivyo siku ya leo nikwambie tu ya kwamba muombe Mungu katika maisha yako na katika kutafuta kwako mwenzi wa maisha akutengeneze kwanza. Kama ni tabia utengenezwe kwanza. Kama ni madhaifu yako yatengenezwe kwanza. Sio kutengenezwa tu. Sikiza kidogo nikwambie hili, nikuonyeshe kidogo. Hata katika uchumi sio kosa kijana kuomba Mungu akusaidie uwe na uchumi wa maana. Maana hata hivyo Adamu alikuwa na uchumi wa maana. Asingeweza kumuhendo mtoto wa watu huyu bila uchumi wa maana. Bustani amekabidhiwa hiyo, na ndio maana Mungu sasa akaona huyu mtu katika nyanja ya uchumi pia yuko vizuri. Nikutie moyo katika siku ya leo ya kwamba kama wewe unajitafuta sio kosa, lakini si isije ikawa kama focus au main point ya kufanya wakati mwingine usiingie katika mahusiano au usiolewe. Ni kati ya changamoto ambazo tupo nazo katika kizazi cha Gen Z. Katika wakati watu hawaowi wanakuwa, watu hawaolewi wanakuwa, lakini hoja ya msingi ni kwamba muombe Mungu akutengeneze. Akutengeneze kwanza wewe, baada ya hapo akutengenezee mtu ambaye atafaa kwa ajili yako. Nisikize nikwambie hili, hata kama niseme hili tu, hata kama ulishiriki naye tendo la ngono, maana sio ndoa hilo, tendo la ngono kabla mjaingia katika ndoa, kama huyu ametengenezwa na Mungu, japo hilo Biblia haishauri ujinga na upumbavu wa vijana kuufanya, ila niseme tu kwamba hata kama ulifanya hivi, kama huyo mtu alitengenezwa kwa ajili yako, hatatoka. Ila ndio maana leo Biblia haishauri kufanya hivi. Nikazie hapo, Biblia haishauri kufanya hivyo, ni ujinga na upumbavu tu ambao umekuwa ukitendeka leo katika dunia hii tunaoishi leo. Lakini kwa ushauri ambao leo Mungu anatukumbusha hili, muombe Mungu akutengeneze. Umuombe Mungu akutengeneze binti kijana, kabla akutengenezee mtu ambaye atakuja kwako. Na ndio maana leo tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanaingia katika humo kwa sababu katika kutafuta mwenzi wa maisha, kwa sababu ya hisia na mihemko na tamaa za kimwili. Baada ya hapo majuto na maumivu yanakuwa juu ya watu hawa. Siku ya leo unatiwa moyo kwa wewe ambaye unaendelea kumtafuta Mungu na unaendelea, ifike sehemu katika siku ya leo ya maombi, ifike sehemu ambayo unamtafuta Mungu, mtafute Mungu kwanza kabla hujatafuta mahusiano. Mtafute Mungu kwanza kabla hujatafuta mwenzi. Hiyo ndio salama yako katika maisha yako. Ndio salama, ndio salama binti, ndio salama. Baada ya hapo mwambie Mungu akutengeneze kwanza. Ni makosa ambayo yamefanywa leo, watu hawajasema kutengenezwa, wanaingia tu kama mpira umepigwa kuingia kwenye goli, wanaingia tu, hawajatengenezwa. Muombe Mungu akusaidie kabla ya kuanza kuita baby, kabla ya kuanza kuita hani, kabla ya kuanza kuita nani, muombe Mungu akutengeneze kwanza. Hiyo ndio njia salama, na hiyo ndio itakusaidia kukuondoa hata katika maumivu na machungu ya kunywa sumu na kufanya mambo mengine ambayo yanafanyika leo. Niukumbushe hili katika maombi kwa ajili ya mwenzi uliye naye katika maisha yako, muombe Mungu, muombe Mungu sana, usimpende, muombe Mungu akuwezeshe uweze kujua tabia zake. Hiyo ndio salama. Nazidi kupiga kampeni, muombe Mungu akuwezeshe ujue tabia zake. Jamani, tabia ni ngozi, haibadiliki, haibadiliki. Hata kama utatumia mafuta gani, utatumia nini, utajichubua, utatumia nini, tabia ni ngozi, haibadiliki. Mungu akusaidie tunapoanza kuomba katika siku hii ya leo. Leo tunatamani kuombea hilo, Mungu atengeneze. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa wakati huu na asante kwa majira haya, Mtoto wako huyu ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi vya Nguvu ya Maombi katika mwendelezo wa siku 70 hizi za maombi. Msaidie binti huyu ambaye ana maumivu na ana machungu katika moyo wake, ya kwamba anajuta akukuomba kwamba umtengeneze. Mungu wa mbinguni, yaweza kuwa leo anatubu ya kwamba Mungu mtengeneze katika maisha yake, usimuache na usimtupe kamwe. Mtengeneze afae kwa ajili ya hilo katika maisha yake, mtengeneze afae kwa ajili ya mwenzi wa maisha yake huyo kijana binti, mtengeneze afae na aingie katika mahusiano sasa kwa ajili ya kutengeneza familia iliyo imara ambayo Bwana utatukuzwa wewe katika maisha yake. Neema yako itoshe, toa maumivu na machungu, na wewe Mungu msaidie asonge mbele katika jina lako Yesu, amen. Bwana akubariki sana.